Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew bana maka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mashabiki bwana kumtahadharisha bwana mkubwa Bilnass asipokuwa makini bwana baby mama wake hapa namzungumzia Nandy atachukuliwa na bwana mkubwa Alikiba na asije kulia. Na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba hivi sasa bwana mwanadada Nandy ipo karibu sana na ndugu yetu Alikiba, na wala watu wanashindwa kufahamu ya kwamba kwa nini kinaendelea baina yao, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kipindi fulani hivi Alikiba na mwanadada Nandy bwana walikuwa na mahusiano. Sasa isije kuwa ukaribu huu ambao wameutengeneza bwana wanataka kurudiana. Hiyo ni tahadhari tu ambayo mashabiki wamekuwa wakimtahadharisha bwana mkubwa Bilnass juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa ikumbuke kwamba ndugu yetu Alikiba alishakuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi juu ya yeye ukaribu wake na mwanadada Nandy na kusema kwamba yeye na Nandy bwana ni marafiki tu na yale masuala ya zamani watu wayasahau, kwa maana kwamba ni ngumu sana yeye kutoka kimahusiano hivi sasa na mwanadada Nandy, licha kuwa watu wengi wanafahamu ya kwamba Alikiba bwana alishawahi kutoka kimahusiano na Nandy. Sasa jana bwana tumeona kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clips zikimuonesha bwana mkubwa Alikiba akiwa na mwanadada Nandy, tena wakiwa faragha hivi, wakiwa kama vile wanawaambia mashabiki zao ya kwamba kuna ngoma ambayo wanakaribia kuiachia. Na hata siku ya jana bwana kuna moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Alikiba baada ya video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii, alizungumza kusema kwamba kuna ngoma ambayo ameiandaa na mwanadada Nandy. Sasa ni kweli hawa ni wasanii na wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza nyimbo hit song na zinakuwa hit kweli kweli, kwa sababu tumeona hata ile remix ya Nandy na bwana mkubwa Alikiba inajulikana kwa jina la Da ilikwenda viral sana baada ya kumshusha bwana mkubwa Diamond kwenye trending bwana. Sasa ni kweli wawili hawa wamekuwa ni watu ambao wakifanya ngoma kama nilivyokuambia hapo, na ngoma zao zinakuwa zikienda kweli kweli, lakini sasa wanakuwa wanazidisha sana huu karibu bwana, inaonekana kwamba kama vile inatishia amani kidogo, kwa sababu wanakuwa wanashikana shikana na nini, wanakuwa wanakumbatiana. Sasa ni swala ambalo kama vile linawashangaza watu wengi, kwa sababu wanafahamu ya kwamba Nandy ni mwanamke wa Bilnass, kwa maana kwamba amefunga ndoa na Bilnass. Sasa mke wa mtu bwana kujiweka wazi hivi kwa mwanaume ambaye sio mume wako bwana, ni kitu ambacho kidogo kinaleta ugagaziko, na ndio maana mashabiki wamekuwa wakimtahadharisha bwana mkubwa Bilnass. Haimaanisha kwamba wao wanatoka kimahusiano, hapana. Hii ni kama tahadhari tu, kwa sababu Nandy ni mwanamke lakini bwana mkubwa Alikiba ni mwanaume, na mbaya zaidi ni kwamba wao bwana walishakuwa wapenzi. Sasa wanaweza wakafikia hatua ya kukumbushia yale ambayo walikuwa wakiyafanya kipindi hicho. Ndio tahadhari ambayo mashabiki wamekuwa wakimtahadharisha sana bwana mkubwa Bilnass bwana, awe makini sana na bwana mkubwa Alikiba asije akaja akalia, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika bwana, wanaume wengi wamejawa na tamaa sana. Kwa muonekano wa mwanadada Nandy anavyojiweka karibu na bwana mkubwa Alikiba, huenda akakumbushia yale ambayo yalishapita kipindi cha nyuma. Hiyo ni tahadhari ambayo mashabiki wanaendelea kumpa bwana mkubwa Bilnass. Lakini kumbuka kwamba siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Bilnass bwana aliposti kusema kwamba anashukuru na vile vile anaendelea kufurahia kulelewa na mwanadada Nandy, hajawahi kujutia kuwa karibu na Nandy. Na kitu ambacho anakizungumza bwana mkubwa Bilnass ni kwamba mwanadada Nandy ndio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba maisha yake yote ambayo anaendesha hapa Tanzania yapo mikononi kwa mwanadada Nandy, kwa maana kwamba atampenda Nandy siku zote, lakini pia anafurahia kulelewa na mwanadada Nandy. Sasa kwa kauli hii pia bado inaendelea kuleta kigagaziko kwa baadhi ya mashabiki, kwa maana kwamba kumbe bwana mkubwa Bilnass ni kibenteni kwa mwanadada Nandy, kwa maana kwamba Nandy anatafuta kumlea bwana mkubwa Bilnass. Kwa hiyo ni rahisi sana mwanamke ambaye anakulea, kwa maana kwamba yeye ndo anakusaidia kwa kila kitu, hata kukuchiti, kwa sababu yeye anaamini katika maisha yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo hata hii pia inaleta pia utata kidogo kwa bwana mkubwa Bilnass, na huku kujisifia kwake kwa jamii, huenda mwanadada Nandy bana akawa anatoka bwana mkubwa Alikiba kisirisiri, kwa maana kwamba anapokuwa naye karibu bwana anashindwa kabisa kujizuia hisia zake, anakuwa ni mtu ambaye anakumbatiana naye kama nilivyokuambia hapo, mpenzi wangu wa media, wanakaa faraga wakiwa mavazi fulani hivi ya nusu nusu tupu. Sasa ni kitu ambacho bado kinawashangaza watu wengi sana kwamba hata kama ni kazi bwana, hili swala la hawa bwana kuwa hivi kidogo linaendelea kuleta shida kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa pia mwanadada Nandy aliamua kuwajibu wa mashabiki ambao wanazungumza juu ya ukaribu wake na bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba huenda labda wana mahusiano. Nandy kupitia ukurasa rasmi wa Instagram yake ya mwanadada huyu amezungumza kusema kwamba wasishangae hiki ambacho anakiona, kwa sababu ni kweli kile ambacho anakiona huenda ikawa kina ukweli wowote. Sasa Na kusema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anajiheshimu na ni mwanamke ambaye ana mwanaume wake. Sasa ni ngumu sana kutoka kimahusiano na mwanaume mwingine, na yeye sio kama wale wanawake ambao watu wengi wamekuwa wakiwazoea kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajiheshimu na ni mtu ambaye anampenda sana mume wake. Hata kama anamlea mume wake kama watu wanavyozungumza, haimaanisha kwamba kumlea mwanaume basi ndo usimheshimu. Hapana, mimi namheshimu mume wangu na nampenda siku zote, na wala sitaweza kutoa kimahusiano na Alikiba kwa sababu Alikiba ni best yangu tu, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi wote kwa pamoja. Kwa hiyo haimaanisha kwamba huu karibu ambao nimekuwa naye kwa bwana mkubwa Alikiba basi nitatoka naye kimahusiano. Mimi sio mwanamke wa kujirahisisha kama hao wanawake zenu ambao mmewazoea. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Nandy the African Princess bana, kuachana makavu wa mashabiki ambao wanazungumza kusema kwamba wanamtahadharisha Bilnass awe makini asije akaja akalia endapo kama ndugu yetu Alikiba akang'oa jiko kutoka kwa mwanadada Nandy, kwa sababu imekuwa tu ni kawaida, kwa sababu sasa hivi Tanzania kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa jamii. Maneno haya bana ameanzisha msanii wa mwanadada Nandy, hapa namzungumzia mwanadada Yemi, kwa sababu yeye bana tokea awe karibu na bwana mkubwa Bilnass, amini bwana mkubwa Bilnass kwanza, kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa jamii kuonekana kwamba kama vile anataka kutoka naye kimahusiano, huenda ikawa labda Nandy sasa anataka kulipa mashambulizi kwa bwana mkubwa Bilnass. Lakini vile vile ukiachana na hilo, tunaona kwamba mwanadada Yami naye pia amezua gumzo kwa mtandao wa kijamii baada ya kuwa karibu sana na bwana mkubwa Barnaba, na wengi wakasema kwamba hiki ambacho kilimtokea Barnaba kwa mke wake huenda ikamtokea mwanadada Nandy, amini bwana mkubwa Bilnass kwa Nandy kwa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo hii ni tahadhari tu ambayo ameitoa, kwa sababu wanawake bana hivi sasa wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki, na hata wanaume pia nao wamekuwa ni watu ambao hawaeleweki. Kidogo tu basi inakuwa rahisi sana kumchukua na kusahau kule ambapo ametoka na mwanaume ambaye alikuwa naye. Haya ndio amemtokea mwanadada Laya kwa bwana mkubwa Barnaba alipofanya nyimbo na mwanadada Yemi bwana, mpaka hivi sasa ndoa yao imekuwa na mtafaruku na migogoro mingi kwa mitandao ya kijamii. Sasa tahadhari hizi ambazo amempa Bilnass anatakiwa awe nazo makini sana, asiwaamini vya kutosha bwana mkubwa Alikiba na mwanadada Nandy. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya kapeti, kwa sababu inawashangaza watu wengi sana juu ya haya ambayo yanaendelea bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Kubwa zaidi naomba msikuzie hapo mpenzi wa Bio Media kwamba ndugu yetu Bilnass amepewa tahadhari na baadhi ya mashabiki awe makini sana na ndugu yetu Alikiba na mwanadada Nandy, kwa maana kwamba wana ukaribu sana na mbaya zaidi wamekuwa ni watu ambao wakishikana shikana, wakiwa pamoja, wakiwa faraga. Kwa hiyo ni tukio ambalo wamemtahadharisha tu hiki ili awe makini nacho, kwa maana kwamba kinaweza kikamtokea vibaya na akaja kujuta maisha yake yote. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Nandy na bwana mkubwa Alikiba, unaona kwamba kuna mahusiano yote hapa ambayo yanaendelea, licha kuwa wilaya bwana walikuwa na maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii kwamba alisha kutoka kimahusiano na ukaribu ambao unaendelea? Unadhani kwamba Bilnass ni kweli anatakiwa aongeze umakini kwa bwana mkubwa Alikiba, anaweza kumuibia mwanadada Nandy? Drop your comment hapo chini kama unaamini bwana mkubwa Alikiba anaweza akaishi na mwanadada Nandy. Ndugu yetu Alikiba atakuja, amini ndugu yetu Bilnass atakuja kulia juu yake ambacho kinaendelea. Atapita nayo next video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment. I hope mmeenjoy mtufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana. Hii ni channel fulani kwa kupatia update zote za mastaa ambao wanawapenda.